Sasa hivi tuko na Mama Asha Baraka, mtu ambaye yupo kwenye sehemu nyingi nyingi, kwenye sekta ya muziki pia yupo na yupo kwenye sekta ya michezo pia yupo, na hilo amelidhihirisha yeye mwenyewe kwa kuwa mjumbe wa bodi ya Simba, pia ni mwanachama na shabiki wa timu hiyo. Mama, shikamoo.
Marahaba, mambo?
Poa, mzima?
Mimi mzima kabisa.
Furahi kukuona.
Asante na mimi pia.
Muda wote huwa nikisikilizaga mahojiano yako unakuwa uko positive muda wote, yani muda wote unakuwa mtu wa mizuka, vibe na majibu positive tu. Nini nyuma yako kabla hujakifanyiwa interview, kabla ya kuuliza swali huwa unakizingatia zaidi?
Huwa mimi nazingatia na mwandishi anataka nini. Unaona kuna watu wa tuseme watu wa kwenye mitandao wanataka kitu gani? Kwa sababu kwenye mtandao ukizungumza kitu ambacho kimelegea legea, mtu hawezi kufungua amalize bando lake na kusikia. Watu wanataka hot news. Kwa hiyo mimi huwaga naangalia mwandishi anataka nini. Nikimwona mwandishi anataka hot news, mimi nampa hot news. Nikimwona mwandishi anataka nini nini, mpaka una engo zake ziko tofauti tofauti. Anakuja mtu wa siasa, nitampa siasa. Akija mtu wa burudani, nitampa burudani. Anataka burudani ya namna gani? Akija mtu wa sports anataka hot news sports, na hot news. Kufuatana naye jinsi gani auze na jinsi gani online TV yake ipate mashabiki wengi.
Na hizo hot news ziko kwako Mama Asha Baraka.
Mimi ninazo nyingi tu. Nyingi tu. Kila siku kunakuwa na hot news.
Hongereni sana kwa Simba kwa hatua ambayo mmefikia. Matarajio yenu ni nini kwenye michuano hii ya Klabu Bingwa Afrika?
Sisi matarajio yetu sasa hivi tunataka tulikuwa tuna matarajio ya kutoka hatua za makundi kufika hatua za makundi. Mungu ametusaidia tumefika hatua za makundi na tumemaliza, tumeisha fuzu mpaka sasa hivi sisi namba 1 kwenye hatua za makundi. Kwa hiyo kwenye kundi letu. Kwa hiyo tunataka tucheze robo finali, tukicheza tukifanikiwa twende nusu finali then finali. Kwa hiyo malengo yetu sasa hivi tunatazama ni mbele mbele tu, mbele kwa mbele huko. Na tunashukuru Mwenyezi Mungu tushabeba timu za Tanzania huko, tushazibeba zingine baada ya kufuzu. Sisi tunasema tumefuzu, kesho tunakamilisha ratiba, lakini ratiba ambayo tunataka tuikamilishe kwa kufanya vizuri zaidi bila kufungwa.
Matarajio yenu ni kufika nusu finali na mpaka finali ikiwezekana. Vipi kama matarajio yakienda kinyume? Maana mashabiki wa Simba mimi nawafahamu huwa wanajipaga matarajio makubwa sana kabla ya mechi, ila sometime baada ya mechi matarajio yanakuwa kama yanapotea hivi.
Lazima kila mtu usimamie kile ambacho unakiamini. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunasimamia Simba kile ambacho tunakiamini, tunataka tufanye vizuri. Hakuna mtu anayetaka kucheza mpira anaenda uwanjani kwenda kufungwa. Hivi wewe utatoka nyumbani kwako kweli unasema ngoja niende Taifa pale kwa Mkapa nilipe na kiingilio alafu nende nikafungwe? Unaenda. Ndio maana watu waga wanasema watu wanaenda na matokeo mfukoni. Kweli hata mimi kama shabiki naenda na matokeo yangu. Siendagi mpirani pale hata mechi Yanga na Simba, yani mimi naenda kufungwa na Yanga. Naenda pale uwanjani, mimi naenda nikitoka uwanjani pale mtani aiza nimedraw, nikidraw ndo naumwa tumbo la kuharisha. Hapo ndo nimedraw na Yanga. Lakini nikifungwa naumwa malaria wiki, niko ndani stock. Mimi lengo langu nikienda uwanjani kule mimi naenda kumfunga mtani. Naenda na matokeo yangu kabisa mfukoni kwamba yule mtani leo atoki. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaenda Taifa pale aende kwamba timu yake ikafungwa. Hakuna. Na ndio maana sisi tulikuambia sisi tunapocheza mechi zetu za klabu bingwa hii Afrika, uwanja huu tunapambana. Hatuwezi kukubali kuchapwa. Unakuja kuchapwa viboko nyumbani kwako kweli? Yaani mtu anakuja huko na bakora afu anakuja kuchapa. Na tulikuwa na hasira, tulitukanwa sana tulivyofungwa na Vita mwaka jana kule zile goli 5. Unaona? Tukasema huyu sasa hivi tunaenda kumtandika kwake, akija hapa naye tunampiga bakora. Na jinsi tutaka tumpige bakora, tulikuwa tumempania tumpige nane.
Sasa timu yenu ipo kwa sasa, mafanikio ambayo mmeyapata na matokeo ambayo mnaenda uwanjani. Ila tukirudi upande wa pili kwa timu ya Yanga, nyinyi mtasema mengi, ila wao wanataja tu Tuisila Kisinda ndo shughuli inaisha. Yaani Yanga imtaja tu Kisinda, nyinyi wote mnabaki kwa kimya.
Nani huyo? Kisinda ndo nani?
Winga yule wa mchezaji wa Yanga.
Mimi siwajui, unajua? Yaani mimi kusema kweli mimi wachezaji wa Yanga siwajui hata mmoja, hata majina yao siwajui. Labda nikiona uwanjani pale, nikikaa uwanjani nitaangalia kwenye sura. Sasa mimi wa nini? Wale wachezaji wa nini? Mimi siwajui.
Ndio anasema wewe ndio kiboko yenu.
Mimi siwajui wote, sio namba 1 mpaka namba 11, simjui mchezaji hata mmoja jina. Mimi namjua tu labda mwenyekiti wao basi.
Wasikia sikia pembeni.
Siwajui wala siwasi. Sasa mimi wa nini? Mimi niwasikie wale wachezaji wa nini? Wana faida gani na mimi?
Ni kama tu mpenda soka na mwana michezo.
Nitapenda soka kile ninachokipenda. Ninachokipenda ni Simba. Wewe niulize mambo ya Simba. Mimi mambo ya Yanga mimi ya nini? Mambo ya Yanga waachie wenyewe, Yanga wamalizane nao wenyewe, wamalize wenyewe, watajijua wenyewe. Unaona, mimi niulize mambo ya Simba, ukiuliza mambo ya Simba kwanza natabasamu. Sasa ukiniuliza mambo ya Yanga mimi nakunja uso. Nakunja uso. Sasa unaniuliza mambo ya Yanga ya nini mimi? Mimi ananihusu nini? Mimi niulize mambo ya Simba, mimi nifurahi, unanifurahisha na roho yangu. Unaona? Kwa hiyo nakuwa nafurahi, nakuwa happy muda wote. Kuuliza mambo ya Simba nacheka. Tunacheza kombe la Afrika bwana, wewe unataka nini tena?
Mabingwa Mapinduzi pia. Mama Asha Baraka, hapa unaikiwa Twanga Pepeta, hapa unaikiwa Simba. Uchague kimoja kati ya hivyo viwili, unachagua nini?
Vitu viwili tofauti sasa umechanganya. Umechanganya maharagi, alafu umekuja kuchanganya kunde. Alafu umekuja kuchanganya mbaazi. Kwa sababu ni vitu viwili tofauti. Huku kuna mpira, huku kuna burudani. Unaona? Pamoja wote tuko kwenye wizara moja. Huku kuna burudani. Ukiniambia burudani nitachagua Twanga Pepeta, ukiniambia mpira nitachagua Simba.
Huwezi ukakiacha hata kimoja.
Siwezi. Kwa nini siwezi. Vyote navihitaji. Burudani naihitaji, mpira nauhitaji. Unaona? Kwa hiyo Simba naihitaji sana na Twanga Pepeta naihitaji sana. Japo wenyewe mnaibania bania, waandishi mnaibania bania Twanga Pepeta kwa nini? Twanga Pepeta itafanya vizuri tu hata mkibania. Hamwendi sasa hivi nikiwaambia nendeni mka interview mziki hamtaki. Mpaka jana Mheshimiwa Rais kakwambieni juzi.
Mbona mara ya mwisho tulikuja ile?
Mnatubania bania bana. Mnabania bania mziki wa dansi kwa nini? Oh, kwa nini mnabania? Mnabagua bagua. Nendeni mziki wa dansi pia kuna vijana kama nyinyi wanapata ajira kupitia ile sanaa ya mziki wa dansi. Msibague, nendeni dansi.
Mamangu Asha Baraka, turudi kwenye burudani kwa kidogo. Wasanii wa kike sasa hivi wamekuwa wengi, ila wengi wao wanakuja kwa njia ya matukio. Comment yote kwa sababu upo kwenye industry kwa muda mrefu. Matukio tu mengi mengi, wengine kama kiki, wengine kuna picha kama za video zinakuja.
Wanatakiwa wanamuziki wanawake wafanye mziki. Wafanye mziki na taratibu za mziki. Wafate maadili ya mziki, wafanye vizuri, wajue mziki ni ajira. Mziki unawafanya wanapata wao kula na familia zao. Kwa hiyo lazima mtu uheshimu kazi yako na uisimamie kazi unayoifanya kila siku. Waache upuuzi upuuzi, hauwasaidii kitu. Waache sijui vikikikiki, vitu vya upumbavu upumbavu haviwasaidii kitu. Umemwona pale Twanga Pepeta kuna dada anaitwa Luiza Mbutu. Unamjua? Umemwona eh? Umemwona ana kiki yule za ovyo ovyo. Amesimamia yule, amesimama mziki wa dansi. Na anaendesha maisha yake, anakaa vizuri, anaishi vizuri, analala sehemu nzuri, anakaa vizuri. Unaona? Kwa hiyo lazima usimamie kazi. Mziki ni kazi. Kama vile wewe kaka uko kwenye kazi yako hapa, isimamie kazi yako na iheshimu kazi yako na ipende kazi yako, itakutoa. Kwa hiyo na hao dada, hawa wadogo zangu, wanangu, siku zote nawaambia. Na nishawaambia, wengine wakatukana, lakini nikawaambia mimi nitabaki kuwa mama na nitawaelekeza kwamba wanamuziki wa kike wa dance, aidha unapiga bongo flava, haijalishi, bila bongo flava, bila muziki wa dance hakuna bongo flava, bila bongo flava hakuna bongo move, bila bongo move hakuna mambo mengine, hakuna maigizo. Kwa hiyo hivyo vitu havijalishi, wawe na nidhamu ya kazi na waisimamie kazi yoyote wanayoifanya. Aidha wewe unacheza sinema au unacheza vichekesho au unaimba dansi, unaimba bongo flava, heshimu kazi yako.
Heshimu kazi yako na uwe na nidhamu ya kazi. Unahisi
Usimamie.
wanakosea wapi zaidi?
Maadili. Maadili. Maadili, kuwa na maadili. Hata kama tunafuata maudhui mengine ya nje, lakini sisi Watanzania bado tuna maadili yetu kama Watanzania. Lazima ujue tunajuana, huyu ni mtoto wa fulani, ameishi katika mazingira fulani, amekuwa fulani. Kwa hiyo haikufanyi wewe kwamba wewe unasimamiwa na serikali ambayo chini ya BASATA. BASATA inatoa mwongozo wa namna fulani, haikufanyi wewe ukifika juu jukwaa uchukue nguo yako usanue utupe kule. Inakusaidia nini? Sana sana inadhalilisha familia yako na wewe mwenyewe. Kwa hiyo fanya, kaa kwenye jukwaa, fanya kazi, fanya mziki wako vizuri, uweze kupata kazi zaidi na zaidi na zaidi na zaidi na zaidi, na uendelee kutangaza Tanzania. Na ndio maana tunasema sanaa au mwanamuziki ni kioo cha jamii. Tengeneza mashairi mazuri, watu wayapokee.
Kwa kipindi kile mimi nakuwa nikamsikia Asha Baraka kwenye ubora wake yuko hivi kwenye hasa hizi issue za kiburudani.
Ubora wako, mimi ni bora mpaka sasa hivi. Usiniambie niko kwenye ubora wako. Sema mimi ni bora.
Wewe ni bora mpaka sasa hivi na nimekuwa ninauona ubora wako. Kwa kipindi ulikuwa uko wa moto sana, ni kama Wema Sepetu, sio Wema Sepetu. Kwa kipindi kile showbiz zenu nyinyi zilikuwa vipi?
Show zetu sisi zilikuwa nzuri sana. Zilikuwa nzuri sana na pamoja nipata misukosuko mingi mingi ya unatengeneza kikundi, anakuja mtu mwenye pesa anachukua wote. Unatengeneza tena, unapata mtu mwenye pesa, haangalii kwamba alizalishe wasanii wengine, yeye anaangalia wasanii ndio wazalishe. Alitakiwa na yeye huyo mtu azalishe wasanii wengine wapya ili wasanii wawe wengi. Lakini mimi kila siku nilikuwa narudishwa nyuma, narudishwa nyuma, lakini naanza. Na ungekuta saa nyingine hata na uwekezaji mwingi sana, lakini kila siku mimi nilikuwa naanza moja. Kila siku mimi naanza moja. Lakini sikukata tamaa, niko mpaka leo na niko mpaka kwenye tasnia, na Twanga Pepeta itaendelea kuwepo na wasanii wengine wanakuja na wengine wachanga wanakuja, wanakuwepo.
Tumalizie kwa hili, tukate mzizi wa fitna. Kwa kuna maneno mengi sana kwamba Asha Baraka na tofauti na Ali Choki na Nyoshi El Saadat. Mpaka sasa hivi kuna taarifa gani zaidi kuhusiana na hilo? Ni kweli mlikuwa mna tofauti na kama zipo chanzo ilikuwa ni nini?
Nyoshi El Saadat nimemuingiza mimi hapa Tanzania kutoka kwao Jamhuri ya Kongo. Ali Choki ni mwanamuziki mahiri sana, mkubwa, na waheshimu wanamuziki wake, tunaheshimiana. Lakini viko vitu vidogo vidogo tu vya kawaida vya kazi huwa lazima vinatokea, mnagongana kidogo, mnawekana sawa nini nani. Lakini Choki ni sio mwanamuziki mbaya, mwanamuziki mzuri na bado yupo.
Tofauti zile zimekwisha.
Hakunaga tofauti, hakunaga tofauti.
Haijawahi kuwepo.
Zinakwambia mnakosana kikazi mara moja, lakini mnawekana sawa. Inatokea kwa sababu sisi sio malaika kwamba tukosei, au mimi sio malaika kwamba sikosei. Hata mimi nakoseaga, sio kwamba niko moja kwa moja. Hata mwingine anaweza kukosea kwa moja kwa moja. Na nyingine inatokea ushindani wa kwenye kazi. Kwa hiyo ushindani wa kazi ipo, lazima kuwe na ushindani wa kazi. Kwa hiyo tofauti zetu zinakuaga labda wewe Choki umetoka Twanga Pepeta umeenda umechukuliwa na tajiri mwingine kule, akishakutia utambi, kwa unalipuka moto, unasahau kwamba
Kashampa utambi mlungula.
anakutia moto, nenda kamtukane yule mama. Tufanye hivyo, haiwezekani.
Cha mwisho cha kumalizia na mashabiki zako kwa wapenzi wa Simba na wapenzi wa burudani pia ni kipi?
Wapenzi wa Simba ni waombe waendelee kuiunga timu yao mkono, waendelee kuamini uongozi wao ndani ya Simba kwamba tutaendelea kufanya vizuri, tutaisimamia na tunajua wazi Simba wanataka nini, wanataka timu yao iweze kufanya vizuri, iweze kuwa mabingwa wa nchi na kucheza Champion League vizuri. Wanachama wa Simba tunajua wanataka Simba ishinde, wanataka mpira, wanataka mpira uwekwe, hawana matatizo na wote wako sawa. Wanachama wa Simba sio wakorofi kama wenzetu kule.
Asante sana mama.
Haya.